Ta'ala kama asma adhanana yusmi qulubana kadhalik. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotusikizisha masikio yetu asikizishe nyoyo zetu kadhalika. Alhamdulillah, tumefunguliwa mlango na Sheikh Rashid ametueleza kwa vizuri na kwa ufahamu ambao kwamba ulio bora, mazungumzo matamu. Hakika yangu mimi nimeona raha, natamani lau siku tabaruku na kushiriki na sisi angeendelea akamalizia maalumati kama haya. Amefupisha fupisha taban kwa sababu na sisi tupate kushiriki, lakini na hakika ana mingi ambayo kwamba yafungamana na rahma, lakini kwa kuwa neema kama hii ametaka na sisi tuipate na thawabu kama hizi tukiwa tuko ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali twapata itikafu ikiwa tumenuia itikafu ni thawabu baina al-maghrib wal-isha yafalu Allah ma yasha, kipindi hichi kizuri baina magharibi na isha. Na yatakikana mwanadamu akali shei, ikiwa toka asubuhi huwahi washughulika na mashughuli yako, basi angalau baina al-maghrib wal-isha ujifunge kwa ajili ya ibada. Itakuwa ni aibu mbele ya Mwenyezi Mungu na ni makosa haswa tutashughulika na mambo yetu tu ya kidunia toka kuamka kwetu mpaka kulala kwetu. Ni makosa na ni hatari, kwa sababu sisi tumekuja duniani, sababu ya kuletwa ni ibada. Wama arsalna wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa ni kwa ajili ya ibada. Na hiki kikao chetu ama hii jalsa yetu ambayo kwamba tumeikaa sasa hivi ni katika ibada. Ibada ni kufanya jambo lolote ambalo kwamba la kukaribisha wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibada sio hizi tu ambazo kwamba twazielewa sisi, kusali, kufunga na mengine ambayo kwamba twayajua. Haya ni misingi ya ibada, lakini ibada ni aina nyingi. Sasa hiki kitendo chetu cha kukaa hapa ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Suratul Asr, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mwanadamu yupo katika hasara, lakini isipokuwa watu fulani wenye sifa fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia hawapo katika hasara isipokuwa aliyeamini, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wakatenda matendo mema, kisha wakawa ni wenye kuhusiana juu ya haki. Haki ni kitu gani? Qur'ani ni haki, moto ni haki, pepo ni haki, mitume ni haki, malaika ni haki. Kila ambacho kwamba chafungamana na dini ni haki. Sasa sisi tuko katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamrishana na kuhusiana juu ya haki. Kwa hiyo jalsa kama hii ni ibada, kwa sababu tutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ambayo kwamba yaendelea ya rahma ni maudhui mapana, yahitaji vikao na muda mrefu, lakini kwa kuwa katika ulimwengu wetu kama huu wa leo hatuwahi, baraka imetoka katika maisha yetu, Twaenda mbio na ulimwengu mpaka kiasi cha kwamba imekuwa hatuna utulivu na umakinifu katika kufanya ibada kwetu, katika kufanya mambo ya kheri, mambo ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi mambo tuyafupishe. Rahma tumeelezewa hapa, lakini tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ni Ar-Rahman. Na sisi twasoma kila siku tukitaka kusoma Suratul Fatiha twaanza Bismillahir Rahmani Rahim. Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba yamaanisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anamrehemu mwema na muovu ulimwenguni. Ndiyo maana ya Ar-Rahman. Na Ar-Rahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamrehemu mwema peke yake kesho akhira. Ni sifa ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira. Hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu waja wake wote kwa jumla, ndio maana akaitwa Ar-Rahman. Yule anayemkufuru, yule anayempiga vita, lakini angalia Mwenyezi Mungu bado anampatia riziki. Na bali sangine utashangaa wewe ni Muislamu ambao kwamba umefungamana na ibada, wafanya khairati tofauti tofauti, umejifunga katika misikiti, katika ibada, lakini una matatizo, una magonjwa tofauti, una mashakil mbalimbali, mitihani mbalimbali. Yule ambao kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye utamuona katika maisha yake ya duniani uko na raha, hana shida, ana kila starehe, ana kila anachohitaji. Yaingia hapo katika Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu wema na waovu ulimwenguni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira, sifa ya Ar-Rahim, anawarehemu wema watupu kesho akhira. Sasa sisi tujue tu kwamba rahma yatokamana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Na nini maana ya Ar-Rahma? Rahma ni kitu gani? Rahma ni sifa ambayo kwamba ndani yake kuna sifa kadhaa. Yani rahma tukitaka kuitafsiri, tafsiri yake basi ni mbali mbali, ni vitu aina tofauti vimefichika ama vimeingizwa chini ya neno kama hili arrahma. Kuwa na imani ni katika aina ya rahma. Huwezi kuwa na huruma ikiwa huna imani, kwa sababu imani ndio msingi katika dini. Mu'min hawezi kuchanganya sifa ya aina yoyote ikiwa hana imani. Yule mu'min mwenye imani ndio anakuwa na sifa nyingine tofauti. Kwa hivyo katika maana ya rahma ni imani, kuhurumia, kumsikitikia mwenzako na mfano wa mambo kama hayo. Hata kusamehe ni katika aina ya rahma. Na ndio maana tumesomewa hapa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Angalia alalamina, tuambiwa ni kullu ma siwa Allah, ni kila kitu ambacho kwamba si Mola Subhanahu wa Ta'ala, si Mwenyezi Mungu.
Yaingia katika alalamina. Na Mwenyezi Mungu wala hakusema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, kwa wale wanaojua, la lilalamina, kwa viumbe vote. Na ndio maana utamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mawaqif tofauti tofauti ambayo kwamba yamempitia na binadamu. Mawaqif mengine yalimpitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hayawani, wanyama. Mawaqif mengine yalimpitia ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata na jamadat, vitu ambavyo kwamba havina ruhu, kwa sababu ni rahmatan lilalamina, kwa viumbe vote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Mifano ni mingi ambayo kwamba yatuonyesha rehma ama huruma ama sikitiko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiingia tu kueleza kisa ambacho kwamba ni maarufu cha kuonyesha huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kisa chake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mnyama, sisi tunamuita paa, ghazala, anaitwaje? Mnyama paa. Wakati mmoja ametoka mwindaji yule mwenye kuwinda, na wanyama tumewekewa sisi binadamu. Hakadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiki ni kwa ajili ya kitu fulani na kitu fulani ni kwa ajili ya kitu fulani. Sisi sote twahitajiana. Mwenyezi Mungu ametuwekea wanyama ni chakula kwetu sisi, isipokuwa wale fulani ambao kwamba tumeharamishiwa, ambao kwamba wana madhara kwetu sisi, lakini wale wenye faida kwetu sisi tumehalalishiwa. Sasa ametoka mwenye kuinda akaenda katika safari yake siku hiyo, akamkamata huyu mnyama paa. Alivyomkamata aelekea naye nyumbani kwake, akapambana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwindaji pamoja na yule paa wamefuatana. Walivyokaribiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule paa akamshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea. Ameonekana amesimama amwangalia. Si rahisi mtu kujua lugha ya wanyama, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia kipaji kama hiko, na si mwanzo kwake yeye. Nabii Suleimani alikuwa akiongea na wanyama, wala si jambo la ajabu, kwa sababu mitume wamepatiwa miujiza. Miujiza ni mambo ambayo kwamba yako nje na ada. Ada ama kawaida mtu hawezi kutembea juu ya maji, lakini ikatokea mtu akatembea juu ya maji, imekuwa ni miujiza, yani ni kinyume na kawaida na ada na dasturi. Sasa hili ni jambo amepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kwamba ni rahmatan lil alamina, basi wale wanyama walikuwa wakizungumza naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mnyama paa akamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba huyu amenikamata na mimi ni haki yake, lakini ya Rasulullah, nina watoto, naomba uniombee nende nikawanyonyeshe, alafu niregee kwake anifanye analotaka kufanya. Tukumbuke na yule bwana ni Yahudi, hata si mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie hayo mauqif. Tayari wampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha leo Bwana Mtume amwambie kwamba muache huyu mnyama aende akanyonyeshe watoto wake kisha aregee kwako. Utaona kuna matatizo hapo. Lakini fi'lan Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa ni rahmatan lil alamina hakusita, Alimuonea huruma yule mnyama, akawaonea huruma na watoto wake. Akamwambia yule bwana, akamwambia huyu ameomba, wewe ni haki yake, lakini ameomba umpatie nafasi aende akanyonyeshe watoto wake, kisha aregee umfanye unalotaka kufanya. Yule akafanya stihzai kwa kuambiwa maneno yale na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa Mtume ni mkweli, alipoona ana wasiwasi na ana mashaka juu ya hilo kwamba kweli ni muache huyu mnyama aende alafu ataregea, Bwana Mtume alimwambia, mimi nitakaa hapa kwako niwe ni dhamana yake, asiporegea huyu mnyama basi nifanye unalotaka kunifanya.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Angalia rahma iliyopitiliza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amfanyia nani? Mnyama tena. Utasikitika leo wengine wawapiga wanyama, wengine wawatesa wanyama kwa njia tofauti, kuwapatia kazi ya ziada, kutowapatia chakula. Lakini angalia Bwana Mtume huyu ni Muhammadu Rasulullah, lakini amejifunga kwa sababu ya mnyama. Yule aliposikia lile kwamba Mtume atabaki ni dhamana pale na lolote ambalo kwamba litatokea atakuwa amesimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulilipizia. Akakubali yule Yahudi, yule paa akaondoka. Mtume akawa amebakia na yule bwana, akenda akanyonyesha watoto wake. Lakini kwa kuwa wanyama wamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile dhamana aliyoichukua Mtume ilikuwa si dhamana ya hivi hivi, walikuwa wamtambua ni mtu gani. Akawa hana budi yule mnyama kuregea kule ambao kwamba ameahidi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kubaki na watoto wake, akifikiria enda kumalizwa kule, afarikiana na watoto wake, lakini huku afikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asidhurike. Yule ni mnyama, lakini amfikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi aregee. Yule Yahudi alipomuona yule paa anarudi, kabla hajafika alipiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Ndio ile kasida ambayo kwamba yaimbwa yatolewa katika maulidi, ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu ghazala. Sasa hii ndio rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikuanza kuangalia rehma ya Bwana Mtume kwa binadamu wenzake, kwa wanyama tu ni hali hii, fakaif kwa binadamu alikuwaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndipo pale wakati mwingine ilipita jeneza ya Yahudi, hata si muumini, hata si Muislamu, Yahudi. Bwana Mtume akaonekana analia, masahaba wakashangaa, anamlilia mtu ambaye kwamba alikataa kumfuata, mtu ambaye kwamba si muumini, ni kafir. Mmoja kuweza kustahamili akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, namna gani, kwa nini walia kwa ajili ya huyu kafiri? Lakini ile rehma, sikitiko na huruma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hii ni nafsi ambayo kwamba imeniponyoka, yani nafsi ambayo kwamba imenitoka mimi, nimetumilizwa kwa ajili ya hii nafsi kuiongoza, lakini nasikitika leo nimekosa uwezo, ile taufiki ya kuongoka hii nafsi, ndio maana nalia. Kwa upande wa mtu ambao kwamba si Muislamu, lakini Mtume alikuwa na rehma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea mtoto wa Kiyahudi, hao hao Mayahudi ambao kwamba wampiga vita, lakini alimkosa mtoto Yule ambao kwamba alikuwa ana mahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akikurubia kurubia kwake Bwana Mtume alikuwa akimuona mtoto kama yule mara nyingi, akamkosa machoni, akamuulizia, akamwambia ya Rasulullah, ni mgonjwa. Tukumbuke ni mtume, ni bwana mkubwa. Akenda akamfuata mpaka nyumbani kwao kwenda kumtizama mtoto, wala si mtu mzima, mtoto wa Kiyahudi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, lakini kumhurumia, akaenda kumwangalia, kumuombea dua ili apoe, kadhalika kumlingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni lahadhati zake za mwisho kuondoka duniani, basi aondoke ni Muislamu apate kusalimika. Hii ndio rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tuangalie ngamia yule ambaye kwamba alimshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia akamwambia ya Rasulullah, manake ngamia kama yule alimkaribia tu akaonekanwa anatoka machozi. Na saa nyingine utaona mnyama anatoka machozi, ni ishara kwamba ana jambo zito limemkumba. Sasa Bwana Mtume katika kueleza akaeleza kwamba huyu amenishtakia kwamba bwanake anampatia kazi ya ziada kupitiliza na hampatii chakula cha kumtosha. Akamuita yule mmiliki wa yule ngamia, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongea naye. Nini rahma yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia upande wa jamadat pia ni rahmatan lil alamina, yani vitu visivyokuwa na ruhu. Kiswa pia maarufu cha jidh, kigogo kile cha mtende ambao kwamba Bwana Mtume ilikuwa akitumia kama mimbari yake. Mwanzo wa kujengwa masjid, ule msikiti wa Madina wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulijengwa kwa mitende, wala haukuwa na kama misikiti yetu. Walillahi alhamdu, sasa hivi sisi tuko kwenye raha, tufanya ibada kwa raha zaidi, lakini Bwana Mtume ambao kwamba ni kiumbe bora aliishi katika mazingira magumu. Sasa mimbar ilikuwa ni kigogo kile cha mtende akipanda, kwa sababu wale wa nyuma wapate kumuona na wapate kusikiliza maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafika wakati ukahitajika msikiti kuongezwa na idadi ya watu ikawa kubwa. Sasa inabidi Bwana Mtume apande mahali juu zaidi ili aweze kuonana na waumini. Ndipo ikatengezwa mimbar. Ilipotengenezwa mimbar, ikaletwa kile kigogo, ikawa ni kuchukuliwa na kuondoshwa. Lakini kama nilivyosema, wanyama walikuwa wamtambua Bwana Mtume Muhammad, na vitu visokuwa na ruhu pia vamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikaja wakati wa khutba, akapanda kwenye ile mimbar, aongea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku asikia vitunu, yani sauti kama ya kilio ya mbali. Kila akiongea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile sauti inapanda mpaka kikawa kinasikika kilio cha nguvu. Watu wanapeleka macho, ni nani anayelia, haonekani, mpaka wakipeleleza ile sauti ikaonekana inatoka kwenye kile kigogo cha mtende. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakikurubia na akakikumbatia kile kigogo, rahmatan lil alamina.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Akakikumbatia kile kigogo, akaongea nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa mwisho akakiambia, ukitaka utakuwa mtende, utakuwa mti wa peponi, ama nikurudishe hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwe ni mti urudi uhai wako, ubakie hapa duniani. Lakini angalia, kigogo hakina ruhu, Hakina akili kama sisi tuliopewa akili na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kikachagua kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peponi. Adhan. Kigogo kikachagua kiwe ni mti peponi. Kwa ajili gani? Kwa sababu kiwe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi binadamu wenye akili, utaona saa ingine tuko mbali na fikra kama hii ya kigogo. Ndio tukaambiwa katika Qur'ani kwamba baadhi ya watu ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Sasa sisi tuchukue jambo kama hili tuondoke nalo la rahma, kama tulivyoambiwa, tukimhurumia mtu ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia. Kawaida ukitaka jambo zuri ufanyiwe ni uanze wewe kufanya, lakini mara nyingi sisi tunataka sisi tufanyiwe, lakini hatutaki kufanyia wengine, na kheri haiji kwa njia kama hii. Ukitaka lolote zuri fanya wewe, mfanyie mwenzako, mfanyie mwingine, ndio na wewe utafanyiwa. Lakini utakuta mtu akwambia usikubali, usifanye, mpaka kufanyie yeye, mpaka akuhurumie. Ikiwa hakuhurumii na wewe usimhurumie. Hizi ni lugha za hatari na ni lugha za makosa. Vipi tuangalie tutapata rahma? Rahma yapatikana kwa njia gani? Taban, kwanza ni ilmu, ni sisi kuwa na elimu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua dini yetu. Kisha kumjua Mwenyezi Mungu na kujua dini, utakuwa na imani. Ukiwa na imani utakuwa na rahma. Kwa hiyo rahma tutaipataje? Kwa njia kama hii, kusoma dini yetu, kadhalika kuangalia wengine ambao kwamba wana mapungufu, wana shida, wana mateso, utapata imani. Kukaa na madhaifu, watu wa chini, ndio utapata huruma na wewe ukiona zile hali za watu. Leo tukiangalia huruma imekosekana katika majumba yetu. Wazazi na saa ingine hawawahurumii watoto wao, sio kwamba wajua hawahurumii, la, yale matendo ambayo kwamba yapitika, yeye aona amhurumia, kumbe ni kinyume cha huruma. Nini? Kutofahamu maana ya rahma ni kitu gani. Sasa ni lazima tuangalie katika maisha yetu, je, mimi ninavyoishi naishi na sifa kama hii ya rahma, sifa kama hii ya sikitiko kwa familia yangu awalan. Saa ingine sisi twawa wazuri kwa watu wa nje, mtu ukawa mtendea rafiki yako pengine ama mtu yoyote muhisani wako mambo tofauti mazuri, lakini nyumbani kwake mtu akawa ni mwingine, ni makosa. Ni lazima kwanza tuangalie ndani ya majumba yetu mwanzo, je, rahma ipo kwangu mimi na familia yangu, kwa majirani pia? Yote ni mambo ambayo kwamba tumeamrishwa katika sheria, tuwe na rahma kama hii, na tutakapo kushikamana na kuhurumiana na kusaidiana, yote ni katika rehma, kusameheana, ndio tutakuwa tumejipamba na sifa nzuri kama hii, tutapata saada, furaha hapa duniani na kesho akhira. Na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa hilo, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu atupoze maradhi yetu ya ndani na ya nje.
Wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awapatie afya, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu akunjue kabri zao ziwe ni raudha min riyadil janna. Na sisi siku ikifika yetu kuondoka duniani tuwe tumehakikisha maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah, kwa haya mingi twaomba msamaha kama tumemkwaza mtu kwa jambo lolote. Sisi ni binadamu na binadamu anakosea, na sisi ni kukumbushana, sio kwamba sisi ni wajuzi mno, la, ni kama hivyo, ni katika kutembeleana na kukumbushana. Mtu akiwa na jambo mkumbushe, amwambie mwenzake, na yule pia akiwa na jambo, ndio maisha yatakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu insha Allah, na tutarajia hii haitakuwa ziara ya mwanzo insha Allah, tutakariri kutembeleana. Sisi tutoka Lamu, mimi binafsi natoka Lamu, ambao Lamu yafananishwa sana na Zanzibar, hata mazingira yake ukienda sehemu ya Forodhani na ndani ndani, yale majumba ya zamani, misikiti pia ya zamani, majengo ni yale yale, na uhakika wa mambo ilikuwa ni daula moja Zanzibar, hapa kuteremkia kule makwetu ilikuwa ni moja, baadaye ndio ikagawanywa gawanywa, ndio tutaona mila yetu ni moja, mambo mengi, mapishi na nini, kwa sababu sisi ni wamoja, na tukitembeleana namna hii ni kurudisha huu umoja. Tusiwe wepesi kubadilishwa fikra zetu. Sisi ni kuishi kwa kupendana, ndio jambo kubwa, kwa kuhurumiana, kwa kuongozana. Kukoseana ni jambo la kibinadamu, lakini lazima tuangalie namna gani tutashikana. Inshallah tuwakaribisha na nyinyi muje kwetu kule Lamu wakati wote, sisi tupo, tutembeleane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.